Jirani umekuja na mazuri, tomato na vitunguu, sijasahau karoti. Tawapa dakika 5, mulio juu shukeni.
Wallahi, kuanzia corona ianze, kuanzia tuingie kwenye lockdown, kusema ule ukweli, tumekuwa na amani. Upande wa uwizi hatuna, upande wa uvutaji wa unga, madragi, kila kitu alhamdulillah kimeshuka. Na tungeomba kuketi kuwe hivi hivi, lakini hiyo lockdown iondoke, maanake tuna lile soko ambalo ni muhimu kwa watu wetu wa Old Town. Kuna vitu vingi tunatarajia kutoka sokoni. Sisi kwa lile soko, kusema ukweli, kuna mambo mingi ambayo vijana wetu sahii alhamdulillah naona wamesimama, ndio wao kichwa mbele na mikokoteni kuuza mboga. Ukiangalia biashara nyingi ndogo ndogo sahii ni vijana wa mtaani wameshikilia, na tuwaomba waendelee hivi hivi, na inshallah Mwenyezi Mungu awatie nguvu waendelee na haya mambo. Sisi tukiweza kuenuana kuanzia udogoni na kuanzia utotoni itakuwa ni ubora, tulete mabadiliko. Ile generation itakaokuja sio waje waone drugs only, waje waone taratibika, yani utaratibu umebadilika, kuna mipangilio ambayo mimi najua nikitoka hapa baada ya kazi hii napata kazi hii. NYS, they have given us opportunity to clean our town. Sasa sisi tuko tayari kusafisha mitaa yetu, but after this one tunataka tupate kazi ambayo zitatupeleka na mbele. Mimi nikienuka, yule aliyoko chini naye apate kuenuka zaidi
Tulikuwa hatuna kazi, hatuna pesa kuweza kujisimamia kwa biashara, lakini sasa hivi tumefurahia kwa hilo jambo, na tungependelea pia tuweze kuongezewa msaada, nasi pia tuweze kuwa watu wengine tubadilike katika maisha. Na pia isitoshe lockdown imeweza kufanya mambo mazuri pia, kulingana sasa hivi tuko sisi wenyewe tu wakazi wa Old Town, kulingana hawa wanaokuja kutoka juu kuja kufanya kazi huku ndio wanaochangia sana hasia za fujo na kila kitu na kutambulikana kuwa ni watu wa Old Town.
Yaani tunashukuru kutoka corona ilivyokuja, imekuja na miradi mbalimbali. Tumeweza kujishughulisha kama vijana volunteer kwa kugawana chakula, kujituliza majumbani, kujifundisha mambo mengi. Na pia tunashukuru kama NYS pia imekuja, pia tukajishughulisha shughulisha. Kama mimi pia nashukuru pia kwa hii miradi kuja, maana mimi mwenyewe nilikuwa mtu wa madawa ya kulevya, nilikuwa nikitumia unga, nikisinzia sinzia mabarazani. Sasa kana shukuru ilivyokuja, nikapata kujishughulisha shughulisha na wenzangu. Nashukuru sana na tena nashukuru sana, na tunaombelea wafadhili pia jitokeze kwa wingi wapate kutusaidia vijana kama sisi.
Na pia yani oshe mikono kwa maji yenye kutiririka, maji yenye kutoka katika mfereji kwa muda kama sekunde 20 hivi kwa uchache. Pia msitangamane sana hivyo na muvae barakoa na kufuata masharti ya serikali kama ilivyowekwa.
Kusema kweli, korona imekuja na faida zake na madhara yake, na katika faida zake hasa ni kwetu sisi vijana. Mi naona kwa kazi nyingi ambazo zilikuwa zikifanywa na watu wa nje, tuseme kubeba taka, kuuza mboga, vitu vingi sana, ni biashara ndogo ndogo ilikuwa zikifanywa na watu wa nje. Hasa kama sasa hii imetuletea sisi nafasi, sisi wenyewe watu Old Town, kwa vile watu hawaingii, sasa ni sisi kwa sisi tumepata faida kubwa kujiunga na kazi hizo. Kusema kweli, biashara ndogo ndogo zinatupush kimaisha, ni tunapata chetu alhamdulillah. So kwa hivyo yani kumeleta kukinai katika miji yetu, ambapo kwamba hata visa vya kuibiana, visa vya kupigana vote vimepungua. Kwa hakika imedumisha amani, imetuletea faida, na ndo hivyo hali yetu imekuwa nzuri alhamdulillah.
zaidi, na mwenzake amwenue mwingine, insha Allah, kwa uwezo wa Allah iwe ndio kazi kama hii.